Sijui ni kitu gani ambacho Nayika, huyu ni girlfriend wa Jux, amempa kiasi ambacho anafikiria kumiliki kimoja, kwa sababu kwa jinsi ambavyo ameandika ujumbe wake katika picha hii aliyoweka Instagram akiwa amekaa hapa kama sehemu hivi, ni picha tu ya kawaida na caption aliyoiandika, basi wengi wameanza kufikiria hivyo kwa sababu ameandika tu bwana harusi mtarajiwa, na comments zimekuwa nyingi sana kwamba huenda tayari Jux amekwisha fikiria kuhakikisha kwamba naye vile vile anaingia katika ndoa. Nani mwingine ambaye atamuoa wa karibu zaidi ya girlfriend wake huyu ambaye ni mtu kutoka huko Thailand, na hivi karibuni alikuwa hapa nchini na walienda katika tamasha la Wasafi Festival Iringa, lakini pia akamsindikiza katika tamasha la Jama Fest huko katika uwanja wa Taifa. Sasa hiyo post ya Jux imesababisha comments nyingi sana, lakini ambayo imekuwa maarufu zaidi, ambayo imepata replies zaidi ya 100 katika kipindi cha masaa mawili ni ya Idris Sultan ambaye amemchana Jux kwamba kwa nini inakuwa rahisi sana kufikiria ndoa katika kipindi kifupi sana tangu awe na Nayika, wakati amekuwa na Vanessa kwa kipindi kirefu sana zaidi ya miaka 5 ama takriban miaka 5. Ameandika, peleka upuuzi huko, juzi tu useme leo unaoa, Mswahili kakomana, wewe hata kihoda hujamvalisha, unataka kuniambia mambo ya Asia ndo moto hivi? Unajua usituchanganye. Kwa hiyo kama ambavyo namjua Idris Sultan ana utani mwingi, lakini huu ni ujumbe ambao amemwambia na wengi wameusupport kwamba alikuwa na Vanessa Mdee kwa kipindi kirefu sana na hakuna hata siku moja amewahi kuonesha dalili kwamba atakuja kumuoa Vanessa ama kuiweka walau hadharani hivi. Na sasa hivi amekuwa na huyu Nayika kwa kipindi kifupi tu na tayari ameanza kufikiria kwenda katika stage kubwa zaidi, au sio? Kwa hiyo hapo katika hiyo comment ya Idris Sultan kuna replies nyingi sana, unaweza ukazisoma vile vile. Lakini Cyril Kamikaze pia ame comment hapa kwa kusema best man nipo hapa na suti iko tayari, huku yeye mwenyewe Nayika amejibu tu kwa kuweka emoji ya love na kusema baby. MC Garabi vile vile amejichombezea hapa kupata kazi kwa kusema tuma advance kabisa, acha hizo wewe. Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo. Wewe unahisi alichoandika Jux hapa ni kama kuchangamsha genge tu au ndo hivyo tayari kuna hizo dalili? Lakini pia vipi kuhusiana na ujumbe wa Idris Sultan? Ukiachilia mbali kuwa ni mtu wa utani, kila ambacho amemwambia unadhani ni sahihi? Hebu tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.